Saa 12 ya jioni. Na nitakufundisheni kidogo hapa, mtanipa muda kwa sababu mara moja mimi si mwalimu. Na kazi yangu mimi sijui kazi nyingine, kazi yangu walimu. Tumefahamu? Saa 18 ukitaka kujua kwa kuja chini, saa 17, saa 16, saa 15, saa 14 mpaka kuteremsha chini. Simply wewe fanya hivi. Chukua ile 18, hapo ndipo mwanzo. Chukua 18 minus 6. Utapata mara moja saa zako. 18 ukitoa 6 mbakia ngapi? Basi ukisikia saa 18 maana saa 12. 17 toa 6. We kazi yako toa 6. 6 manake ni robo siku. Ndio saa 6. Toa 6 unapata ngapi? 17 ukitoa 6 11, saa 11 hiyo. Tumefahamiana eh? Saa 14. Saa 14 ndo saa ngapi? Toa 6. Umepata ngapi? Ndo saa 8 ya mchana. Tumefahamiana eh? Na ukienda juu sasa kuanzia pale 19, moja unajumlisha na 9 inakuwa ngapi? Inakuwa 10. Moja ukijumlisha na 9, sio ukijumlisha na 10. Moja ukijumlisha na 9 inakuwa ngapi? 10. Kwa hivyo 10 ni 1 0. Hiyo maana yake saa 1 usiku. Ukiambiwa saa 20, maana yake 20 ni 2 na 0. Chukua 2 jumlisha na 0, unapata ngapi? 2. Kwa hivyo ni saa 2. Ukiambiwa saa 21, 21 ni 2 jumlisha na 1, imekuwa ngapi? 3. Saa 3 usiku. Hiyo ni mipango nimeitengeneza mwenyewe, hata ukaenda kuisoma hapo sasa utajua mwenyewe. Umefahamiana eh? Kidogo tunakwenda, manake nimetajwa hapa kama mwalimu, kwa hivyo kidogo nilikuwa hata hisabati ilikuwa alhamdulillah. Tumefahamiana eh? Tuseme kwa mfano, ukiambiwa 35 zidisha mara 10, hapana kufikiri. Unachukua sufuri unaongeza pale kwenye 35, inakuwa ngapi? 350. Sasa je, nikikwambia 35 mara 11 unafanya nini? 35 mara moja, hakuna kufanya hesabu. Hivi hivi tu unasema mara moja. Sikiliza bwana, 35, it is a number made up of two digits, 3 and 5. You simply add the two digits together, 3 plus 5, you get how much? 8. Put 8 between 3 and 5, and that is your answer. Nasemaje? 35 mara 11, basi hapana kufanya hesabu. Chukua 3 jumlisha na 5. Si ndio tunatengeneza 35? 3 ukijumlisha na 5 unapata ngapi? Unapata 8. Chukua 8 iweke kati, mwambie 3 kidogo sogea huku, na wewe 5 kidogo sogea huku, na mimi 8 niliyezaliwa na nyinyi nikae katikati. Jawabu yako ngapi? 385 ndiyo hiyo jawabu. Sasa sikuja kufundisha. Wanatuambia hatujasoma, Waislamu hawajasoma, au sio bwana? Sasa tusome vipi tena?